Hawezi kuja kumaliza kazi mkandarasi tukamwambia kamaliza ondoke kama DP zote hatujaziona zikiwa zinafanya kazi kwa 100%, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na maeneo ambayo tutapita tena kwenye miradi ambayo ipo kwenye majaribio, na waomba sana nikute maji yanatoka.
Sawa.
Msinipeleke sehemu ambayo maji hayatoki, sitaki.
Sawa.
Sitaki kabisa, nipeleke sehemu ambayo maji yanafanya nini?
Yanatoka.
Maji yanatoka. Na sio yatoke siku ambayo mimi nimepita, hata yatoke siku zote, wananchi wapate maji.
Sawa.
Maji ni huduma muhimu jamani, maji sio hisani wenzangu. Wananchi wanataka wapate maji. Yaani hatuwapi maji kwamba yani tunawaonea huruma, yani tunakwenda kuwasaidia. Hatuwasaidii, maji ni haki yao kupata. Yaani wananchi wana haki ya kupata maji haya. Kwa hiyo yatoke muda wote. Mzee akasema pale maji hakuna, ila DP ambayo hapo kule juu kwenye mawe inatoa maji. Kwa hiyo hawa hawaongei kwa sababu ya kutuchongea, la, wanatueleza changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo tuipokee tukaifanyie kazi.
Sawa.
Sawa bosi, hapa pana shida, tufanye kazi.
Sawa. Sawa.
Na yule mwingine mimi nimempenda kwa sababu kaongea ukweli, kasema kwenye taasisi maji yanatoka. Kwa hiyo kama kwenye taasisi maji yanatoka, lakini mabomba yao kwenye mitaa maji hayatoki, maana yake kuna changamoto. Kuna changamoto. Ingawa hiyo pia nayo ni jema kwa sababu hospitali hakuwezi kukosa maji. Shule hakuwezi kukosa maji, ni muhimu sana. Lakini kwa wananchi pia ni muhimu wapate maji.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Ndio.
Haya. Wananchi salama jamani? Kwema? Mimi nimefurahi mmezungumza, na naomba niwaambie, ukisikia viongozi wanakuja waambieni ukweli. Sawa? Kwa sababu kiongozi ni mmoja mmoja. Mkuu wa mkoa yuko mmoja. Mkoa na wilaya 5. Mkuu wa wilaya yuko mmoja, si ndio? Hawezi akaona kila kitu ambacho kipo kwenye kila kijiji. Kwa nyinyi wenyewe ambao mnaishi huko ndio mnajua ukweli wa changamoto mlizonazo. Na kuto kufanyika kwa jambo kwa muda mwafaka kwenye maeneo yenu sio kusudio la serikali. Makusudio ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora kwa namna yoyote hiyo kwenye maeneo walipo. Kwa hiyo tukipita, mkitusaidia kutuambia ukweli wa changamoto zenu, mnatupatia pia na sisi mnatupatia changamoto nyingine ya sisi kwenda kufanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba tunawatekelezea kile ambacho mnahitaji. Sababu kimsingi tupo kwa ajili ya kuhakikisha nyinyi mnapata huduma, ndio kazi yetu. Sasa miradi mikubwa kama hii ikija ikijengwa huku kwenu, sio kwamba unajengwa pale ikae pale kama pambo, au kwenye mitaa yenu kule kukijengwa mabomba kama haya, sio tu yakae mapambo, watoto wao wanafanya kazi ya kuchezea hapa. Tunataka ikijengwa kama hii muda wote, mama akitaka maji anakuja anafungua anapata maji. Inawezekana mara moja moja maji yakawa yamekatika, lakini ni changamoto ziwe za mara moja moja kwamba leo maji hajatoka mpaka saa 5 saa 7 maji yametoka, au sio? Lakini sio siku 5, wiki mbili maji hayatoki. Bomba kama hili lipo si sawa. Sio sawa. Kwa hiyo tunakwenda kufanyia kazi changamoto hizo na tutahakikisha kwamba maji yanatoka. Mimi nahakikishia kwamba mtapata maji. Mtapata maji muda wote kwenye DP zote 15 zilizowekwa huko kwenu. Japo najua DP 15 ni chache. Hapa tuna mpango wa kuongeza bosi
Ina maana kijiji sema DP 15 ina vituo 30 kwa mujibu wa sera yetu, kituo kimoja 400 mara 30.
30. Hivyo vinakuwa vinatosha mara 30.
Kwa hiyo tutaendelea kuongeza, sababu yale maji yote yako kwenye bomba, sababu tumewajumuisha watu wote.
Ndio.
Kwa hiyo inapotokea kunaweza kuongeza, itaongezwa na yale maelekezo yako ya watu kuingiza maji nyumbani pia iko kwenye design yetu.
Tunaongeza. Ndio. Tumeyachukua.
Kwa hiyo mradi unaweza kuongezwa.
Sawa. Na tumekubaliana hivi, kitu ambacho natamani pia na mimi na nyinyi pia hapa tukubaliane. Tunaweka mabomba haya ambayo tunakuja kuchota hapa kama jumuiya, si ndio? Nyumba ile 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 wanachota maji hapa. Mnaonaje kila mtu akawa na maji yake nyumbani? Ukavuta bomba lako ukawa na yani huko hapo hapo kwako maji yanatoka tu hapa nje hapa nyuma hapa kabomba kako, ama umeingiza kabisa bomba lako ndani uani watoto wasilichezee. Umeliingiza ndani uani, unakogea kule ndani kwako, mama anachotea maji kwa pale hivi, hata kama akavaa tu kanga ana shida ya kwenda kuchota maji kule pale. Au sio? Baba ukitaka kuoga tu mama anakwenda pale anachukua kajindoo anapeleka bafuni. Au saa nyingine hakuna tena ndoo za bafuni, maji unakwenda kuoga bafuni yanachuruzikia juu pale.
Mnaonaje? Tunaweza kukubaliana kwenye hilo? Ndio. Sawa. Hasa kama tutakubaliana kwenye hilo, wenzetu wa RUWASA nimeshawaambia wanakopitisha mabomba haya, hizi DP kule kwetu ambako zimewekwa, wakati wanapitisha mabomba kwako kile hizi DP, mitaro ile waliochimba mingine si imepita pita kando kando ya pale kwetu. Sasa kama bomba limepita pale pale kando ya kwako, maana yake wewe unachotakiwa kufanya ni kutoa pale kwenye bomba lilipokuwa pale lilipopitia kujiingizia pale ndani. Sasa muwaone hawa watu, mwambie bomba limepita hapa nje kwangu, nataka niingize maji ndani hapa, nifanyeje? Nimewaelekeza, nimewaambia kwa kuwa maeneo mengine gharama za kuingiza maji ni kubwa kidogo, watu anaona kwa nini niingize maji ndani kwa sababu ya gharama. Lakini mimi naomba nikwambie, kuingiza maji ndani kwako ni raha. Tena kama nyewe akina baba mnakwenda kuongeza heshima kabisa kwenye ndoa. Mama anajua mume wangu kaniletea bomba la maji ndani. Au sio? Mpe raha kidogo yule binti kule, mwekee bomba ndani pale. Mafundi hawa watatusaidia, wataalamu hawa. Kama gharama za kwenda kununua vifaa ni kubwa zaidi kutoka kwao, nimewaambia sasa hapo kwenye eneo hilo watumie busara na hekima. We bwana we, bomba linalotakiwa kwenda kwako ni futi 7. Bomba la saizi hii, kalete bomba dukani. Unachukua hela yako unaenda kwa dukani unanunua bomba unakuja. Fundi anakuja na kuingizia, unalipa tu gharama kidogo ya ufundi. Vifaa unanunua mwenyewe na kuingizia bomba ndani kwako. Lengo ni kila Mtanzania apate maji ndani. Hatujataka sisi maji wa kina mama tunao tutafuta maji kwenye. Wekeni maji ndani.